Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya toba na rehema ya nyumba ya baba. Na leo tunaomba toba na rehema juu ya damu ya baba. Ni maombi muhimu sana haya kwa sababu damu ya baba ndiyo damu ya mtoto. Kuna mambo yanapita kwenye maisha yetu ambayo msingi wake umeanzia kwenye damu za baba zetu. Tunapoomba maombi haya katika ulimwengu wa roho, tunakuwa tunaondoa uhalali wa kisheria wa shetani kutufuatilia kupitia damu za baba zetu. Kwa hiyo omba ukimaanisha, na Mungu anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema katika jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo halipo sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako nenda mbele za Mungu ukiomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Kumbuka, wakati wowote unapoingia kwenye maombi mbele za Bwana, anza na toba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba. Endelea kumwambia Mungu katika lile jambo lolote ambalo unajua linaweza likasimama kama kizuizi cha maombi yako kusikilizwa na Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, watoto wako na watumishi wako tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu katika jambo lolote unalotizama ndani yetu ambalo halikupendezi, ambalo halikufurahishi, ambalo lipo kinyume na imani. Tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu. Damu ya Yesu itutakase sasa kwenye nafsi zetu, roho zetu na miili yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema: Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninasimama mbele zako kama kuhani kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninasogea patakatifu pako kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yangu aliyenizaa. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yangu aliyenizaa. Uovu wowote uliopita kwenye damu yake, Mungu, ninaomba toba na rehema. Ninaomba usamehe katika jina la Yesu. Haya, kwa kinywa chako nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asamehe uovu uliopita kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa. Kumbuka, jambo lolote analofanya mwanaume au baba wa familia huwa linaenda kuathiri damu yake, na mwanaume ndiye anayebeba damu ya ukoo. Na kwa sababu hiyo, mambo mengi ambayo shetani anataka kuyapitisha kwenye familia huwa anayapitisha kwenye damu ya baba wa familia. Lengo lake ni ili watoto atakaowazaa warithi madhara ya kiroho yaliyosababishwa na baba yao. Kwa hiyo omba toba na rehema kwenye damu ya baba yako kwa uovu wowote ulioingia kwenye damu yake. Omba toba na rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba toba na rehema kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa. Mwambie Mungu, ninasimama kama kuhani, ninabeba damu ya Yesu nikiomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yangu aliyenizaa. Endelea kusema namna hiyo, endelea kusema namna hiyo, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Usiogope, wala shetani asikunyoshe kidole. Ukiona unarudia rudia maneno, wewe endelea tu kuomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yako. Endelea kumwambia Mungu, naomba toba na rehema kwa damu ya baba yangu. Mungu, naomba toba na rehema kwa damu ya baba yangu. Mungu, naomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yangu. Mungu, naomba toba na rehema kwa ajili ya damu ya baba yangu. Endelea kumwambia Mungu namna hiyo. Endelea, endelea, endelea. Kumbuka hili ni jambo la kisheria katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika unapoendelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo isindikize maombi yako sasa. Damu ya Yesu Kristo inayonena msamaha, damu ya Yesu Kristo inayonena rehema isindikize maombi yako sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kadri unavyoendelea kuomba toba na rehema kwenye damu ya nyumba ya baba yako, kadri unavyoendelea kuomba toba na rehema kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo isindikize maneno ya maombi yako, isindikize maneno ya kinywa chako. Damu ya Yesu Kristo isindikize maombi yako, isindikize maombi yako sasa, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, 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 endelea. Mwambie Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwenye uovu wowote uliobebwa kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwenye uovu wowote uliopitishwa kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandira bakasira ramamanda rabashimanda rabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Emsema Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema juu ya makosa yaliyopita kwenye damu ya baba yangu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe, ninaomba usamehe. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye uovu uliopita kwenye damu ya baba yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye uovu uliopita kwenye damu ya baba yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu, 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 nanyunyiza damu ya Yesu. Haya, endelea kunyunyiza damu ya Yesu sasa. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu sasa. Mwambie Mungu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye uovu uliopitia kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye makosa yaliyopitia kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye dhambi iliyopitia kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Usiombe kitu kingine, wewe sema tu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo damu ya Yesu Kristo unayoitamka kwa kinywa chako, hiyo damu ya Yesu ipite, ipite, ipite sasa, ipite na kufuatilia damu ya baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ifuatilie damu ya baba yako aliyekuzaa. Damu ya Yesu Kristo aliye hai inayonena rehema, inayonena rehema, ikaachilie rehema kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo isindikize maombi yako. Damu ya Yesu Kristo isindikize maombi yako sasa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kunyunyiza damu ya Yesu kwenye uovu wote uliopitishwa kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu kwenye makosa yote yaliyopitishwa kwenye damu ya baba yako aliyekuzaa. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Kumbuka, unasimama kama kuhani, unasimama kama kuhani katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramanda rabashimandira bakokora rima simandira basima mamanda rabakosira robobosa mamanda rabakosira, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mari mandira bashima ramasamanda rabakosira, katika jina la Yesu. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema juu ya laana za kurithi zilizopitia kwenye damu ya baba yangu, zilizopitia kwenye damu ya baba yangu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwenye laana za kurithi zilizopitia kwenye damu ya baba yangu. Ninaomba toba na rehema. Haya, endelea kuomba huku ukitaja maeneo yanayosumbua familia yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kwenye familia yako mnasumbuliwa na aina fulani ya magonjwa, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye magonjwa ya sukari yanayopitia kwenye damu ya baba yangu. Kama katika familia yako mnasumbuliwa na magonjwa ya presha, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye presha inayopitia kwenye damu ya baba yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye magonjwa ya kansa yanayopitia kwenye damu ya baba yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba, endelea kuomba namna hiyo, huku ukitaja ile shida unayoiona ikisumbua familia yako, ikisumbua ukoo wako, ikisumbua watoto wako. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana kwenye familia yako kuna tabia mbaya za kurithi. Omba toba na rehema kwenye damu ya baba yako, maana tabia huwa zinapitia kwenye damu, magonjwa yanapitia kwenye damu. Kwa hiyo omba toba na rehema kwenye damu ya baba yako ambayo inapitisha hizo tabia, ambayo inapitisha hayo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa iliyopitisha magonjwa ya kurithi. Ninaomba toba na rehema kwenye damu ya baba yangu aliyenizaa iliyopitisha tabia za kurithi, tabia za ulevi, tabia za uzinzi, tabia za ukorofi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba huku ukitaja maeneo yanayosumbua familia yako. Wewe endelea tu kuomba toba na rehema kwenye damu ya baba yako. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Emsema katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema kwenye damu ya baba yangu. Sema, damu ya Yesu nena rehema kwenye damu ya baba yangu. Damu ya Yesu nena rehema kwenye damu ya baba yangu. Damu ya Yesu nena rehema juu ya laana zilizopitia kwenye damu ya baba yangu. Damu ya Yesu nena rehema juu ya uovu uliopitia kwenye damu ya baba yangu. Damu ya Yesu nena rehema kwenye magonjwa yaliyopitia kwenye damu ya baba yangu. Damu ya Yesu nena rehema, nena rehema, nena rehema katika jina la Yesu. Haya, iambie damu ya Yesu inene rehema juu ya damu ya baba yako Magonjwa kwenye maisha yako, iliyopitisha tabia mbaya za kurithi kwenye maisha yako, iliyopitisha laana katika maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Iambie damu ya Yesu inene rehema kwenye hayo magonjwa yaliyopitia kwenye damu ya baba yako. Iambie damu ya Yesu inene rehema kwenye hizo laana zilizopitia kwenye damu ya baba yako. Iambie damu ya Yesu inene rehema kwenye tabia za kurithi zilizopitia kwenye damu ya baba yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea kuomba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu unayoitaja, hiyo damu ya Yesu unayoitamka, hiyo damu ya Yesu unayoiomba, ifuatilie maneno ya kinywa chako, ifuatilie maneno ya maombi yako katika jina la Yesu. Isindikize maombi yako, isindikize maombi yako, ipite, ipite, ipite na kufuatilia damu ya baba yako aliyekuzaa, ipite na kufuatilia damu ya baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikanene rehema, ikanene rehema juu ya damu ya baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene rehema juu ya damu ya baba yako kwenye uovu, kwenye dhambi, kwenye makosa, kwenye magonjwa ya kurithi, kwenye tabia za kurithi, kwenye laana za kurithi katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ramanda rabashima, endelea kuomba. Rimandira bashima ndarabakosira, ramamanda rabasima ndorobobosa papama manda rabakosira katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwenye damu ya baba yangu. Ninaomba toba na rehema kwenye damu ya baba yangu. Mahali popote ilipotumika kupitisha maagano ya kishetani, maagano ya kiukoo, maagano ya kiukoo, maagano ya kimila, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema kwenye damu ya baba yangu. Nena rehema kwenye damu ya baba yangu. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema mahali popote ambapo damu ya baba yangu iliunganishwa na madhabahu za giza. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema mahali popote ambapo damu ya baba yangu iliunganishwa na miungu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ninaomba rehema mahali popote damu ya baba yangu ilipochukuliwa na kuwekwa kumbukumbu katika ulimwengu wa giza. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninatuma damu ya Yesu iende sasa, iende sasa mahali popote damu ya baba yangu ilipowekwa na kutunzwa katika ulimwengu wa giza. Damu ya Yesu, nenda sasa, nenda sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote damu ya baba yangu ilipowekwa kama ukumbusho kwa nguvu za giza, ninatuma damu ya Yesu ikafute hiyo kumbukumbu sasa, ikafuta hiyo kumbukumbu sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tuma damu ya Yesu sasa, tuma damu ya Yesu sasa, tuma damu ya Yesu iende mahali popote ambapo damu ya baba yako imetunzwa kama kumbukumbu kwenye ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Tuma damu ya Yesu iende mahali popote ambapo damu ya baba yako iliwekwa kama kumbukumbu katika ulimwengu wa giza. Tuma damu ya Yesu Kristo iende katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, mtu anapochanjwa chale au anapotobolewa akiwa usingizini, ile damu shetani huwa anaichukua na kuificha mahali.
ili impe urahisi wa kumfuatilia mtu na uzao wake. Yapo maeneo mengi ambayo damu za watu zinafichwa. Wababa wengi damu zao zimefichwa kwenye mapango, kwenye ardhi, kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi, kwenye vibuyu. Na hata kama huyo baba akifa, yale mapepo yanaendelea kufuatilia watoto na uzao, na yanafanya hivyo kwa sababu ile damu ya yule baba ndiyo damu ya watoto wake. Kwa hiyo anaishikilia hiyo damu kama sample ili kufuatilia uzao. Kwa hiyo endelea kupeleka damu ya Yesu, endelea kupeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Peleka damu ya Yesu iende ikafute kumbukumbu zote za damu ya baba yako zinazoshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kupeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite sasa, iende mpaka kwenye vyanzo vya siri vinavyoficha sampo ya damu ya baba yako aliyekuzaa. Damu ya Yesu ifute hiyo kumbukumbu. Damu ya Yesu ifute hiyo kumbukumbu sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sampo ya damu iliyofichwa kwenye mbuyu, hiyo sampo ya damu iliyofichwa kwenye pango, hiyo sampo ya damu iliyofichwa kwenye miti mikubwa, hiyo sampo ya damu iliyofichwa kwenye bahari, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite, ipite sasa, iende ikafuta hiyo kumbukumbu, iende ikafuta hiyo kumbukumbu katika jina la Yesu Kristo, iende ikafuta hiyo kumbukumbu katika jina la Yesu. Hiyo sampo ya damu ya baba yako iliyofichwa kwenye pango, damu ya Yesu Kristo iende ikafuta hiyo kumbukumbu sasa. Damu ya Yesu Kristo ikafuta hiyo kumbukumbu sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, ipite mpaka kwenye visima vya kichawi. Damu ya Yesu ipite mpaka kwenye miti ya kichawi, ikafute kumbukumbu za damu ya baba yako zilizofichwa kwenye hayo maeneo. Ramashamandarabakosira, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite mpaka kwenye makaburi yaliyoficha damu ya baba yako kama sampo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iende, damu ya Yesu Kristo iende sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze katika jina la Yesu. Tuma damu ya Yesu iende. Ramashamandarabakosira, damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite kwenye chupa za kichawi rimashimandirabakasaka zilizoficha sampo ya damu ya baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ifuatilie hizo sampo, ifuatilie hizo kumbukumbu, ikazifute sasa. Hizo kumbukumbu zifutike sasa kwa damu ya Yesu, zifutike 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 kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Emsema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafuta kumbukumbu za damu ya baba yangu zilizotunzwa katika ulimwengu wa roho, kumbukumbu za magonjwa, kumbukumbu za laana, kumbukumbu za mikosi, kumbukumbu za uovu, nazifuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kuzifuta sasa, anza kuzifuta katika jina la Yesu Kristo. Anza kufuta hizo kumbukumbu zilizofichwa kwenye damu ya baba yako. Zipo kumbukumbu zinazofichwa kwenye damu zinazosimamisha magonjwa. Zipo kumbukumbu zinazofichwa kwenye damu zinazosimamisha laana. Endelea kuzifuta hizo kumbukumbu sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuzifuta, endelea kuzifuta katika jina la Yesu Kristo. Hizo kumbukumbu za damu ya baba yako zilizobebeshwa uovu tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, zifutike kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbukumbu za damu ya baba yako zilizobeba magonjwa ya kurithi zifutike kwa damu ya Yesu Kristo, zifutike kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbukumbu za damu ya baba yako zilizobeba laana zifutike kwa damu ya Yesu Kristo, zifutike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kama umeomba maombi haya kwa kumaanisha, ninapenda kukupa hongera kwa kutembea katika ushindi. Mungu akubariki sana. Katika ulimwengu wa roho, ulipokuwa unaomba maombi haya, ulikuwa unafuta vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa anavisimamia katika maisha yako na katika familia yako. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekifanya kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki na Mungu ajitukuze katika maisha yako. Usikose kufuatilia mwendelezo wa maombi haya. Mungu akubariki na tuzidi kuombeana. Amen.